Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Naam, tumekutana tena hapa Kifanga TV. Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, basi bonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kama ndo kwanza unakutana na story hii, bonyeza neno Kifanga hapo chini. Nenda kakutana na story ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka utafika hii ya saba ambayo tunaianza leo, au vibana. Jana tumeishia pale ambapo Furaha Chengula ni vile ambapo mume kamshushia mapanga ya kutosha. Nini kiliendelea? Basi tunapata mwendelezo pia kupitia sehemu hii ya saba. Mimi naitwa Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Kama vipi, karibu sana Kifanga TV, endelea kuenjoy story ya kweli, kisa cha kweli kutoka kwa mama yetu kipenzi Furaha Chengula. Hii ni sehemu ya saba.
Hawezi kutumia ile panga, nikakuta anaishusha ile panga. Panga ya kwanza nilipiga ngolo kwa sababu nikajua kweli ananikata.
Mm.
Hakunikata, akawa ameishusha tu, akawa amenipigia ubapa kwenye nani, kwenye shavu. Mpaka jino la upande mkono wa kushoto likapasuka. Akatumia panga zile usoni usoni huku, baadaye akawa nikiwa mjamzito sasa, akawa sasa mimba ya mtoto wa mwishoni mdogo, akawa nataka awe anapiga tumboni na ile panga, ndio nikawa na inabidi anaposhusha inabidi ninatanguliza mkono ili inaishia mkononi.
Mm. Mm.
Akawa anashusha na najikinga na mkono, ikawa inaishia mkononi. Baadaye akawa amepiga mpiga, alivyoona amelizika akawa ameondoka, mimi na mimi nikawa naondoka nikiwa nimeumuka, narudi nyumbani. Nikafika pale napitiliza tu, nikaenda ofisini nikamwona mtendaji kwamba mimi naomba mniandikie barua niende nikatibiwe. Kaniambia wewe ulivyo hivi nitakiwa uende polisi. Nikamwambia hapana. Kwa alichokuwa ananipigia nikienda polisi anaenda kukaa ndani.
Mm.
Mimi polisi siwezi kwenda, naombeni tu mniandikie niende tu nitibiwe hata kwenye duka la madawa. Basi wakabidi wampigie simu yeye, alipompigia simu akapokea, akasema mimi, akamwambia njoo, akasema mimi huko si inajua nilichokifanya. Na kwa sababu akawa na hela basi ndio akawa amekimbia, akawa ameondoka ameenda maeneo tulikolima shamba la mpunga. Mimi basi ikabidi niwe nimeenda nikatibiwa. Nilipopata unafuu ndugu zangu wakawa wamemuita, akarudi tukakaa. Ilionekana mimi nina makosa, kwa nini nilikuwa naenda kwa nyumba ya yule mke mdogo kumfuata kule.
Mm.
Basi ikabidi niwe tu nimekaa nalo tu moyoni ya kwamba kama kwa kuna majukumu manake ameondoka tu hajakuaga, basi wewe haitakiwi uende umfuate. Nikawa nimekaa nalo nikiwa nasema hata ndugu zangu bado hapa kama ni ushauri hawajanitendea haki.
Mm.
Basi tukawa tunaendelea kuishi, lakini tuliendelea kuishi sasa yule mwanamke pale hakutakiwa kurudi tena, maana niwaambia ukirudi mimi hapo sitakuelewa. Akawa ametoka mazima akarudi kwao. Kama walikuwa wanaendelea basi waliendelea wakiwa kwao huko, basi mimi nikawa na mimi nimeendelea kuishi. Sasa hapo tulivyoendelea kuishi ndio migogoro iliendelea.
Mm.
Tukawa ni watu ndio wakubaki tuna kwa kutingana. Na hapo sasa ikabidi nimwambie bwana, kwa sababu yule mwanamke umempa kila kitu aendage, na wakati amelima ardhi yangu, ng'ombe ametumia zangu, kwa kushika majembe tu ya yenyewe kulima nilikuwa nashika familia yangu, umemwachia kila kitu. Basi sasa inaonekana kila mmoja alikokuwa anasimamia kitakuwa chake. Na wewe kwenye mpunga uliko unasimamia mpunga unagatumiaga, na mimi nilivyolima huku nitalima, nitavivuna, nitavitumia. Basi pale yeye alivuna akafungua kibanda. Akafunguaga kibanda, akawa ameweka weka spare, akawa amekodisha sijui na shamba ya mpunga nalo alikodisha, akawa sasa hapo hamna mawasiliano, hanishirikishi, anakodisha tu, anaendelea kutumia huko, aniambie. Tukaendelea kuishi hivyo hivyo huko, mimi ikabidi nisiwe namuuliza wala nini, akawa anakodisha anishirikishi. Baada ya kuwa ameendelea kufanya yale, anakodisha anishirikishi, na kile kiduka ameendeleza amenani, na mimi dukani kwake nikawa siingii kwenye vifaa vyake humo, nikawa tu nipe, nikawa anauza vifaa vya pikipiki na mimi nikawa siendi kule.
Kwa vifaa vya nini? Mm.
Baadaye nikawa nimeamua kunani Ameendelea na biashara yake ile. Baadaye ikawa inazofu, inaishiwa nguvu, inazofu, ikafika kifuku, hata hajajipanga kulima na shamba amekodisha. Ikaonekana sasa naingia kulima, baadaye na yeye mwenyewe abidi aje kulima tena kwenye ardhi hiyo niliyolima mimi. Akamwambia tu ndugu yangu ya kwamba anaomba mapishano tuliyokuwa nayo yaishage. Mimi nikamwambia hata mimi sina tatizo.
Mm.
Akarudi, tukawa tunaendelea kufanya wote kushirikiana kazi. Tumeendelea kushirikiana kazi.
Wakati huo ulikuwa tayari umeshajifungua au bado?
Nilikuwa tayari nimeshajifungua.
Mm.
Tukaendelea kushirikiana zile kazi. Tukawa tunaendelea kuvuna hivyo hivyo. Lakini bado katika uvunaji ule bado kulikuwa kuna mkanganyiko kidogo ambao ulikuwepo, bado tukawa tunaendelea kuvutana, bado pale tukawa tunaendelea kuishi hatupo vizuri, maana tulivyoanza kuvutana kipindi mwanamke yule anavomtoa na mtoto wangu akawa amekuja ameondoka yule mtoto mkubwa. Ameondoka yule mtoto mkubwa,
Ameondoka kivipi?
aliondoka pale nyumbani hakuweza kuaga.
Mm.
Alivyoondoka hakuweza kuaga. Basi aliendelea kuishi huko, hapigi simu wala nini.
Mm.
Na si wenyewe ndio tukawa tumeendelea kuvutana hivyo hivyo. Baadaye mwanaume huyo, kwanza nikiwa nimeshapata hii mimba hii ndogo, yakawa amegoma kabisa hata kuniuguza, akaniambia yeye haniuguzi.
Mm.
Nikawa nimejiendea mwenyewe hospitali, akaja dadangu akaniuguza, nikapona, nikanirudisha nyumbani. Wakaja yani kuonekana kama mimi nilikuwa malaya vile, wakatumana hadi kuja kumwangalia mtoto na kaka zake wakaja kumwangalia, mimi nikawapa mtoto nikiwa nimenyamaza kimya.
Mm.
Hakuweza kutoa huduma yoyote. Nikawa niendelea kwa sababu nilikuwa nimelima naendelea kujishughulisha na biashara, basi kabidi niwe nimeendelea kumhudumia mtoto wangu. Kaendelea kuishi.
Mtoto alikuwa baba huyo au baba mwingine?
Mtoto ni wa baba huyo huyo.
Mm.
Baadaye akaja kuniaga ya kwamba yeye anaenda kulima, kwa sababu kawa kuna mvutano, mimi nikawa naandaa mbegu za mahindi za kupanda, yeye akawa amekaa tu kimya. Baadaye ndo akasema yeye anaenda kulima shamba la mpunga. Nikamwambia haya. Alienda kule akasema nataka niwahi kwenda kuandaa mapema. Akawa ameenda kule, kumbe sina hili na hili, kumbe anaenda kupangisha lile shamba. Akaondoka akaenda akakodisha shamba, akaenda Madibira.
Kukodisha shamba. Mm.
Akarudi akaniambia yeye anahitaji mahindi. Akienda shambani kule anataka kabaki huko huko awe anakaa analihudumia shamba lake atakalolima vizuri. Akachukua mahindi roba akaondoka nayo akaenda. Kwenye roba tulikuwa tumepunguza tu kupata pa kufungia kwenye debe mbili hivi, kupata pa kushikia pale kuviringisha kamba.
Mm.
Akachukua hicho kipeto ndio akawa ameondoka nacho. Mimi nikawa sina hili na hili, kumbe nikiwa naendelea kuishi pale pale akawa amepatana kumbe na mwanamke na hali mahindi, wakawa na mpango kabisa, wanaondoka wanaenda huko kuishi. Amekodisha shamba anaenda Madibira kuishi na mwanamke mwingine.
Mm.
Wakaendelea huko, akaenda huko wakaishi huko. Sasa anapoondoka akaondoka hadi na hati hadi ya shamba la mpunga.
Mm.
Mimi nilivyo siku nikahangaika, kwanza kaanza yeye mwenyewe anavyoishi na huyo mwanamke, akamwambia yani wewe unaishi na watu vibaya sana. Hujui kuishi na watu. Mimi nimeoa mwanamke, nimeolea hapo hapo. Lakini hata hujui nimeoa mwanamke gani, wanashindwa hata kukuambia. Nikamwambia mimi nipo busy kifuku hiki shambani, sina muda wa kwenda kwenye majungu.
Mm.
Baada ya hapo baada ya kumaliza kulima kupanda, naanza kupalilia, ndio nikaanza kutembea tembea kwa sababu muda nikawa ninao. Ndio wakaniambia mbona ameoa ni fulani. Walivyoniambia ameoa ni mke ni fulani, basi kabidi nimwambia ndio mwanamke ambaye wewe umeanza mimi kunilingishia kwamba watu wanashindwa kukuambia. Walikuwa wanashindwa kuniambia kwa sababu walijua kabisa umeoa Bahamedi tu. Basi alikiendelea kuishi na yule mwanamke, tuliendelea kuchafuana hivyo hivyo kusemana. Basi akawa ameenda huko kwa huyo mwanamke anapoishi, kumbe akawa amebeba hadi hati ya shamba. Mimi nikaanza kupekua nikakuta hati ya shamba la mpunga ameondoka nao.
Mm.
Nikaanza kumdai ya kwamba mbona umeondoka na hati ya shamba? Kwa nini umeondoka nayo?
Akaniambia, kwani hilo shamba ulinunua wewe, nilinunua mimi? Wewe si ulikuwa shahidi tu. Mimi nikamwambia ya kuwa wewe ulikuwa shahidi, kila kitu tulichokuwa tunafanya tulikuwa tunashirikiana, na wewe kama baba wa nyumba ndio ulikuwa nawekwa, ndio wewe kiongozi na ndio mnunuaji. Mimi kama mama nilikuwa najiweka kama ni shahidi. Basi nikamwambia mimi ninakuja kufuata hiyo hati irudi huko nyumbani. Akaniambia ukija mimi nakuua. Nikamwambia mimi nitakuja uniue. Pale aligundua kwamba mimi kweli kwa jinsi nilivyo naweza nikaenda, ikabidi ampigie simu babangu. Babangu akabidi aniite. Alivyoniita mimi nikaenda nikamueleza aliongea kwamba yeye ameondoka na kitu fulani, ameondoka na hati ya shamba, lakini mimi nimwambia anakuja kubeba. Akaniambia yeye ya kwa nikienda mimi ataniua. Babangu akaniambia usiende mwanangu, huwezi ukajua mtu ameharibika roho vipi, anaweza kweli akakuua. Mimi kabidi niache nisikwenda. Nilivyoacha kutokwenda, nikawa nimekaa nyumbani na tafakari ile hati ya shamba nitakuwa irudi. Maana naweza kufisadi shamba, kaliuza, kalibadilisha ikawa mali ya mtu mwingine. Nikatafakari kwenye akili yangu nikaona hapa, sasa shamba mimi nilikuwa shahidi, ameacha mang'ombe, nikabidi nitelekeze ng'ombe. Nilitelekeza ng'ombe zile nikaacha zisifunguliwe, nilijua nisipofungua ng'ombe lazima zitatoka, watazishika. Nikaacha ng'ombe mchungaji, nikamwambia sifungue, zikabaki hivyo hivyo. Ng'ombe zile kweli zilivyotoka watu wakazirudisha, zilikuwa hazijaingia shambani, zilikuwa zinaenda tu malishoni. Wakazirudisha, wakaja kuniita, kunifuata mimi nikamwambia sina ng'ombe. Kabidi yule aambiwe nenda ofisini. Akaenda voenda ofisini, wakaniita mimi nikawakatalia, mimi sina ng'ombe. Hizi ng'ombe zinaitwa za Sichengula, zinaitwa za nani? Basi kabidi wataje mwenye ng'ombe. Nikaambia huyo mwenye jina ubini huo, basi inabidi ndio mumuite. Wakawa wamemuita, akaja siku ya pili yake. Alipofika tu, kwa sababu zile ng'ombe zilibaki zinachungwa ofisini, wakawa amepangiwa sijui 50,000, sijui 40.
Fine.
Fine. Alipopangiwa zile hela, ikabidi yeye alipofika tu akaenda zizini akauza ng'ombe moja, akaenda kulipa ofisini. Alipolipa ofisini akaniita na ikabidi awaambie uongozi waniite. Akaniita mimi, nilipofika pale akaniambia mume wako anahitaji kuongea na wewe. Nikamwambia nipo tayari, namsikiliza. Akaniuliza tu, wewe kwa nini ulitelekeza ng'ombe? Alivyoongea hivyo mimi nikasema ni kweli ng'ombe nilizitelekeza kwa sababu huyu baba ameondoka hapa nyumbani, ameenda kuoa mke mwingine, lakini ameondoka na hati ya shamba. Nayo ina thamani kubwa tu ambayo kila mwaka naweza kurudisha ng'ombe tatu tatu. Nimemdai, ameniambia yeye ya kwamba mimi mbona nilikuwa shahidi tu. Na hizi ng'ombe nikawa nimeamua kuacha kwa sababu mimi tulikuwa tunachuma wote, yeye anaenda huko ananunua, anaenda huko tunapatana, anaenda kununua ng'ombe anarudisha. Mpaka zinapofika zinakuwa zipo kiwango hichi, yeye ndio alikuwa anaenda kununua. Na hata shamba alikuwa yeye nimweka yeye aonekane mnunuzi, mimi niwe shahidi. Lakini ilipofika mahala na anatoka hadi na hata ananiambia mimi shahidi, nikawa nimeamua na hizi niziache. Basi uongozi ukabidi umgundue kwamba yeye ndio ana mapungufu, wakaanza kumsema kwamba ndugu yetu hapo umekosea, kwa nini wewe ulichukua hati ukaondoka naye? Yaani hapo hata umshtaki huyu mwanamke mpeleke kokote, jamaa yetu bwana hapo na makosa. Alivyoonekana kama yeye ana makosa, basi akamwambia sasa unarudisha lini hati? Kaonekana akaahidi siku ya kurudisha, kaahidi wiki linalokuja ya kwamba atarudisha. Siku ilipofika hiyo aliyoahidi, akarudi pale nyumbani. Akawa ni mtu ambaye hana mjadala, sio ya kwamba kusema hiyo siku ndio amerudi ya kwamba ndio anaenda kunikabidhi hati. Akawa ndio kila siku asubuhi anaondoka anarudi jioni, anaondoka anarudi jioni. Mimi nikawa sijui anaenda wapi. Baadaye nikakuta naitewa summons kusaini. Mimi nikasaini ile summons, nikasoma tu nikasaini. Nikaenda kuitika Kwenye baraza la usuluhisho. Nilivyoenda kumbe ameenda kunishtaki kwenye baraza la usuluhisho.
Kuna watu vivuruge. Huyu mume wa Furaha kivuruge kweli kweli. Ona sasa kapata mwanamke mwingine kasepa na hati ya kiwanja. Sijui ana mawazo gani kichwani mwake. Je, hii hati itarudi kwa Furaha kweli ama Furaha anakwenda kudhulumika? Oya, hii ni story ambayo hautakiwi kupitwa hata kidogo. Kesho nao ni siku, tukutane hapa hapa Kifanga TV. Weka notification on, comment, like, share kwa ndugu jamaa na marafiki wajumuike na sisi ili kuipata story tamu kabisa ya mama yetu Furaha Chengula. Langu jina ni Gami DTZ, Gami the Doc.
Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.